Jambo langu la pili ambalo nilitaka kulisema, Mheshimiwa Rais, nitamke bila kigugumizi, Dr. Samia unaweza kuiongoza Tanzania. Hili halitaki mwenge. Wale waliokuwa hawajui mwenge ni ule ambao unaenda kuwasha alfajiri maembe huyaoni, ndio unamurika ili uone. Hili halitaki kumurikwa. Kila mmoja ameona uwezo, uono na nguvu ya Dr. Samia katika kuisimamia Tanzania. Dr. Samia oye! Naomba tunyanyue mikono sote ambao tuko tayari kumuunga mkono juhudi anazozifanya Dr. Samia, juhudi anazozifanya Dr. Mwinyi. Dr. Samia oye! Dr. Mwinyi oye! Nani kama mama? Nani kama Dr. Mwinyi? Sasa kama hili kweli tumenyanyua mikono, tuache zile kauli za kinafiki. Taniwia radhi, niacheni kidogo nimkaribishe, nasafisha njia tu, mama anakuja. Tuache zile kauli za kinafiki. Ada ya mja hunena, muungwana ni huyu. Ndio Dr. Samia wa Tanzania. Sote tunakuunga mkono, na kama akitokea mwenye, mimi nasema ile roho, maana Qur'ani imesema kwenye Qur'ani, balil insanu ala nafsihi basira, kila mmoja kwenye nafsi yake, kila mmoja anaijua mwenyewe nafsi yake. Lakini nikuhakikishie, huyo Mwenyezi Mungu hatosimama naye, huyo atakuwa ni adui wa Tanzania na huyo hataki maendeleo. Mheshimiwa, jana nilisema lugha pale uwanja wa Matumbaku, na hii naomba niirudie tena. Watanzania tunapaswa tuzungumze lugha moja tu, maendeleo. Haya ndio wanaoyaleta Dr. Samia, haya ndio wanaoyaleta Dr. Mwinyi. Maendeleo ye! Tunapenda maendeleo yaendelee kutoka kwa Dr. Samia na Dr. Mwinyi. Tunakubali. Tunakubali. Dr. Samia oye! Nani kama Dr. Samia? Haya sasa, kama tunakubali, ombi langu kwenu na kuombeni kila mmoja, haya maendeleo tunayoyaona, iwe Zanzibar, iwe upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano, twende tukayaeleze vizuri positively. Si mazuri haya jamani? Si tunakubaliana haya mazuri? Sasa mazuri si yaelezwe? Sasa sisi tusimame kuyaeleza. Tunakubaliana jamani? Sisi tusimame kuyaeleza haya. Chama cha Mapinduzi, mheshimiwa, tutaendelea kuyaeleza, lakini na wenzetu mzee Juma Duni upo ACT, yaelezeni haya, na vyama vyengine yaelezeni haya. Haya hayakuja tu. CCM oye! Naamini na hili nilikuwa nasema, na leo nimefurahi kwamba mwenyekiti wa ACT yuko hapa na vyama vingine. Mheshimiwa, kwa kasi hii mnayokwenda nayo wewe na Dr. Mwinyi, naamini mzee wangu Juma Duni kwa busara alizonazo, ikifika 2025 atawashauri wenzake. CCM oye! Dr. Samia oye! Nasema hivyo nina sababu. Unajua mzee Juma Duni ni mzee wangu, lakini nasema hivyo nina sababu. Kwa haya anayoyafanya Dr. Samia, yuko wa kwenda kushindana naye? Unakwenda kuaibika tu. Mheshimiwa, hii ni mtihani wa engineering, anakwenda kufanya mtu aliyesoma engineering, unatoka na mtu mwingine ambaye hujasoma hata kitu kimoja cha engineering, wewe utapata 0, mwenzako atapata 100. Ndio inapotokea hii. Nani wa kushindana na Dr. Mwinyi? Sasa jamani, kuridhia si aibu. Kuna vitu unakubaliana navyo, sema kwa hakika wenzetu wamefanya kazi nzuri na sisi tunaridhia, tunaomba tuungane kutekeleza maendeleo ya Watanzania, kutekeleza maendeleo ya Wazanzibari. Nani kama Dr. Samia? Nani kama Dr. Mwinyi? Mheshimiwa Rais, Mkutano huu ni wa kwako. Tuko kwenye shamra shamra za maadhimisho ya miaka 59 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Haya yote yaliyofanywa yamefanywa na Wazanzibari wote, na yale kule yaliyofanywa yamefanywa na Watanzania wote. Mheshimiwa, tuna kila sababu ya kuwa wamoja, ya kushirikiana na ya kumpa kijiti yule tunayemuona anatupeleka vizuri. Na kwa sasa ni wawili tu, Dr. Samia kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Dr. Mwinyi kwa Zanzibar. Hakuna mwingine. Akija mwingine huyo, kama unaenda ukapate zero, hiari yako. Maana wako wengine hawataki kutangaziwa. Wajua ukishapata zero ile karatasi inafunikwa, walimu wanaifunika, wanaifinya hivi, halafu anakupa, ukifunua unaona zero, unaitia mfukoni. Ukiulizwa umepata ngapi, asema nitasema baadaye. Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, hadhara hii ni ya kwako, na mimi nimesema niweke tu njia kidogo nikukaribishe. Sote Mheshimiwa Rais tuna hamu ya kukusikiliza, tuna hamu ya kupata mwongozo wako, tuna hamu ya kusikia Mheshimiwa Rais. Na kwa heshima kubwa sasa nichukue nafasi hii Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.